Asante Mr. Speaker. Nafahamika kama Kilo almaarufu Mhandisi na sio Oscar Sudi kutoka bunge la Changamwe. Mimi nitamtambua kama rais, sio kama mwenzangu aliyotoka hapa, lakini niweke bayana kwamba ni rais anayetoka, outgoing president Dr. William Samoei Ruto. Kwa muda wa mwezi moja Gen Z wametusaidia sana. Bwana Rais amekaa nchini, tumemwekea curfew, hajaenda nje ya nchi. Ile finance bill ali reject, lakini akaja na mlango wa nyuma akasign appropriations bill. Bado zile hela zilikuwa zimetengwa kwa sababu ya maadvisor na zile nafasi zingine ziko kinyume ya katiba, bado zinaelekea kule kule. Hivi leo ame dissolve kabineti yake, mawaziri wake, wakiwemo pia yule aliyekuwa na anajulikana kwa kutishia ya kuwa nikifutwa nitasema, nikifutwa nitatoboa, ambaye ni Moses Kuria, pia naye ameenda nyumbani. Murkomen ameenda nyumbani. Moving forward, nita echo yale yaliyosemwa hapa kwamba tunataka watu competent pale. Unapata mtu, yes, Murkomen amesoma ndio, lakini amesomea nini? Amesomea sheria, anawekwa katika wizara ya uhandisi na uchukuzi. Pale atapotea, atahitajika kuchukua maadvisor kama wanne sita. Moving forward, tunahitaji sisi kama vijana tuone uteuzi wa mawaziri kulingana na ile walichokisomea. Ikiwa ni waziri wa transport, kuna mjengo sana, kuna ujenzi sana ama barabara, kuchukuliwa kama ni civil engineer. Ikiwa kama ni nasemaje speaker? Naam, tukisonga mbele bado hajatimiza yote kati ya matakwa Gen Z wanayosema. Hiyo ni baadhi tu. Kuna video sana zilitrend. Inasikitisha sana. Kuna video ilitrend ya mbunge Farah Maalim. Farah Maalim alirekodiwa akisema angalikuwa yeye ni rais angeua vijana Gen Z 5,000 kila siku. 5,000 kila siku. Mpaka dakika hii tunaongea bwana rais, Farah Maalim hajashikwa. Lakini Gen Z akijichukua video pale kwa Senate ameshikwa, mwingine ameuliwa, ako kule amepatikana mwili wake kwa kwari. Farah Maalim bado hajashikwa. Inasikitisha sana. Kuna polisi sijui anaitwa Murangiri alirekodiwa pia akipiga watu wa media kama hao wenzetu. Aliwapiga live canister. Kuna video yake tena akimshoot yule Rex Masai. Mpaka sasa bado hajashikwa. Lakini hao vijana Gen Z ndio wanashikwa. Moving forward, tunataka sana accountability ipatikane katika taifa letu. Hawa polisi, rogue police, washikwe. Sheria isikuwe tu ni kwa raia, isikuwe sheria tu inakata upande moja kwa vijana, ikate pia upande huu wa polisi ambao wamekiuka sheria zinazotulinda sisi kama taifa. Moving forward, kuna nafasi kadhaa pia tulisema, kuna vigezo tulisema kama vijana. CDF hizo allocation zote zikuwe scrapped out. Ndio mbunge kama mbunge wa hapa Changamwe kwa muda wa miaka 15 ameongea siku 5 peke yake. Ila hali kazi yake kule tukimchagua sisi ilikuwa ni kutuwakilisha pamoja na kutunga sheria. Omar Mwinyi mbunge wa Changamwe anafahamika tu pale anapochangia sana ni pale kwa ai, hapo ndo tunamuona. Kwa hivyo hii CDF ikitolewa tutapata uwakilishaji bora ambao tunahitaji sisi kama wananchi.